Tumsifu Yesu Kristo. Na namshukuru Mungu kwa neema, baraka na rehema zake, na imempendeza siku ya leo tuweze kuzungumzia kwa nini uko hai asubuhi hii, mchana huu, jioni hii, usiku huu. Sababu ni moja, kwa sababu Mungu anakupa nafasi nyingine ya wewe kuishi maisha ambayo amekusudia uishi hapa duniani. Mungu anataka uishi maisha ambayo yataonyesha utukufu wake, kwa maana alikuumba katika mfano na sura yake katika ile Mwanzo 1:26, kwa maana ya kwamba alifahamu wewe utamwakilisha hapa duniani, kwa maana ya kwamba unatakiwa kuishi maisha ambayo yana uungu ndani yako, unatakiwa kuwa mwema, kwa maana Mungu wetu ni upendo, Mungu wetu ana rehema, Mungu wetu ana huruma. Unatakiwa kuwa na huruma, unatakiwa kuishi na watu kwa upendo, kuishi na watu kwa huruma. Kama kuna watu ambao umewabeba, kuna watu ambao bado unawachukia, Mungu anasema na wewe asubuhi hii, mchana hii, usiku huu, kwamba unachokifanya sio sahihi, kwa maana hakukuumba katika kusudi hilo. Hakukuumba ili uweze kuwa na chuki dhidi ya watu. Wasamehe hao watu ambao unaona wamekukosea, wasamehe watu ambao unaona umewakosea. Omba msamaha kwa Mungu na yeye atakusamehe. Mungu amekupa nafasi nyingine ya kuishi maisha ambayo anataka uishi, maisha mema. Hii ni nafasi nyingine ambayo Mungu ametupa kuweza kuchagua kati ya mbingu na motoni na jehanamu. Mungu ametupa nafasi nyingine ya kuchagua kuishi katika utumwa au kuishi katika uhuru wa Kristo Bwana wetu. Na Mungu anasema na wewe tena asubuhi hii kwamba hakika anakupenda sana, na upendo wake hauna mwisho, upendo wake hauna masharti, kwa maana amekuchora katika viganja vya mikono yake, katika vitanda vya mikono yake, na anasema kwamba hakika yeye anaumia sana anavyoona wewe unaanguka, kama ambavyo aliumia sana baada ya kuona Efraimu inateketea na inatoka katika misingi yake. Na Mungu ni huyu huyu miaka na miaka hata milele, naye siku hii ya leo anaumia na kububujika kuona kuwa kiumbe chake ambacho alikipenda kuliko kiumbe chochote, na akakipa mamlaka duniani, mbinguni na hata kuzimu kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo, bado hakijajua upendo wake Mungu. Mungu anasema na wewe asubuhi hii ya leo kwamba yuko tayari kukupokea, haijalishi umetenda dhambi gani, haijalishi umetembea kwa waganga, haijalishi wewe pengine ni mchawi, ni mganga, haijalishi wewe umeua watoto wachanga kiasi gani, haijalishi ni dhambi gani umeitenda. Mungu anakuita asubuhi hii ya leo, anakuita mchana huu wa leo, anakuita usiku huu wa leo. Usiseme ni kesho, usiseme ni kesho. Mungu anakutaka leo hii hii.